Oh, oh, oh. Nana, eh, nana. Oh, nana.
Kuanzia sasa hivi Nana, kazi zote za humu ndani utafanya wewe.
Eh.
Mweni uamke mapema, ufagie uwanja, uchukue vyombo, uoshe, ubandike chai, mwache mke wangu arelax. Hawezi huyu akaamka mapema akose kuniandalia mimi mume wake, aweze kuja kukuandalia wewe kapuku usiokuwa na msaada wewe na yoyote. Na alafu ng'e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 nge, alafu eti ndo mke bora. Pumbavu zako wewe, ndo mtoto bora. Kisura kimekuparama kama ming'oko iliyooza, yaani kinajikuta kijitu cha maana wewe ndio ng'eng'eng'eng'eng'enge. Na ndio maana mrefuki, yaani umekuwa kama ule msumari wa mwisho na unaishia na akili zako zinakuwa hivyo hivyo, vijicho kama kifaranga kilichopoteza wazazi, mbwa.
Ah, Bwana Ramu.
Ndio.
Leo nimekuita hapa peke yetu hapa. Najua hata mwenzetu hayupo. Usijiulize maswali mengi, mimi na maongezi na wewe.
Nakusikiliza.
Aisee, jana nikajipendekeza kuja nyumbani kwako wangu bila kupiga simu. Nikajua amani tu. Lakini nilichokutana nacho, aisee, nitakulaumu kuanzia leo mpaka kesho.
Hebu ngoja kwanza, umejipendekeza kuja nyumbani hivyo toka lini ukajipendekeza kuja nyumbani?
Na ndio jana sasa nikajipendekeza. Kwa sababu gani? Nilifika pale nikaita Ram Ram Ram. Akafungua nani kale kadogo kako kale kafupi kama mimi.
Nana huyo.
Huyo huyo.
Mhm.
Yaani huwezi kuamini rafiki yangu nilichokutana nacho. Niliambulia kashfa, matusi. Nikajiuliza, hivi huyu ni mbwa alobadilika kuwa binadamu wa kike, anamfuga Ram au vipi? Yaani alinitukana, yaani kunidhalilisha, unajua kunidhalilisha kile kitendo cha kuulizia wewe tu ikawa ni kosa langu. Alininyamba, alininyamba, alininyamba. Nilijishusha, yaani nilijikuta kama vile nimevaa sijui dera na chukua mwanamke mwenzake. Huwezi amini rafiki yangu.
Nana hivi unamzungumzia Nana mdogo wangu mimi ndo kakunyambua wewe mji, au kuna Nana mwingine sio huyu ambaye nimjua mimi mdogo wangu mimi? Maana naona Nana sijai kumuona kama ana tabia kama hizo. Ndio hichi kitu ambacho mimi nakikataa, nasema ndugu yangu umekuja kunitukana au unataka tu kunidhalilisha?
Sawa, wewe hujawahi kumuona, lakini unaishi naye. Lakini mimi naenda pale kwa siku moja moja, jana ndo nikakumbana naye. Ila natumai utamuona. Sijakuja kutukana, kama kuna sehemu nimekosea naomba unisamehe. Ila huo ndo ukweli ambao mimi nimekuambia.
Sawa, siwezi nikakukatalia sana na wala siwezi nikakubali sana, ila mimi nashukuru kwa hicho ulichonifichia. Mimi nitaenda nyumbani na nitaenda kujaribu kuongea na Nana kwa sababu ni mdogo wangu. Sawa, na imani hatonishinda na ataniambia kila kitu jinsi kinachoendelea.
Sawa. Ila ikitokea tofauti nyingine yote labda tukutane tu mtaani, mimi kuja kwako tena sidhani.
Sasa huo ndo ubaya huo. Yaani usije nyumbani kwa sababu ya Nana. Yaani ifikie hatua tena Nana tena kusababisha tena rafiki zangu mimi wasije tena nyumbani. Hivi kwani una MD na kuingia akilini? Yaani wewe kumuogopa Nana?
Wewe hujui. Yaani wewe hujui. Kilichonikuta jana wewe ukijui. Yaani nimekusimulia tu. Usiombe akukute.
Basi sawa. Sawa.
Siku kenda ya kuwa na
Haya, mke wa mtu cha umbea. Hasa udugu wangu wewe, kilichokufanya jana wangu kwenda kumwambia kaka kwa mimi nakujeulia kitu gani? Majengo unaona ni kama hakukuchi. Nije kupigia habari yako. Ni kitu gani? Sasa sikia kwambie. Hata kama udugu wangu ukisema usiposema, sijui ufanya mimi yule kaka hatunitoa, hatunifanya chochote kwa sababu mimi ndo damu yake. Upo?
hivi. Wewe mbona ubadiliki wewe?
Sasa unataka nibadilike ni wa njano?
Mimi nafanya kwa ajili yako, kwa sababu ya kwangu nimeshamaliza. Mimi mke wa mtu. Wewe unatarajia utakuwa na maisha gani baadaye?
Na ndo maana ile siku ile kwa umenitetea, si ndio? Hata sijisumbue, hata kama ukiniwekea mimi kiuno pale pale sitokupenda.
Upo? Alafu maliza kwanza kuosha vyombo, kuna kufagia ndani, maana pachafu.
Amekuwa kiburi Nana, amebadilika sana, kila mtu anamtukana, yani so muungwana, hata kama hujamchanganya.
Kaniletea maji ya kunywa.
Oh, nana e nana, asikiambiwi nana e nana, yani kama kiziwi e, nana e nana, oh, oh, oh. Nana e nana, oh nana.
Wifi yako kaenda.
Mimi nimwacha kule kibarazani pamoja na mashoga zake. Mimi nikamwaga kuwa naenda kulala, sasa sijui nilipoamka uko wapi.
Sawa. Haina shida. Nana, nataka kila ninachokuuliza unijibu kiufasaha zaidi. Sawa? Nana, nimepata sana malalamiko kutoka kwa wifi yako kwamba ni jeuri, husikii na haumsikilizi kwa chochote kile. Yaani imefikia hatua wewe sasa ndo umekuwa kama sasa wewe ndo baba mwenye nyumba, humsaidii kazi yoyote ile, huoshi vyombo wala hufanyi kitu cha aina yoyote. Wewe kazi yako ukiamka ni kutengeneza tu nywele zako, kukaa kwenye TV na kufanya mambo yako yale unajua wewe. Nilimsikiliza nikaona labda anaweza akawa anakuonea kwa sababu nyinyi wote ni watoto wa kike, kwa sababu siku zote watoto wa kike wakikaa pamoja hawapatani. Isitoshe wewe yule ni wifi yako. Tuachane na hilo la wifi yako. Nana alikuja MD hapa akagonga, ukatoka kwenda kumfungulia wewe, lakini cha ajabu MD baada ya kuniulizia ukampa majibu ambayo hayafai, tena ni ya kishenzi sana, ambaye hastahiki mtu yoyote kuambiwa na mtoto mdogo kama wewe. Unajua kidogo ilinivuruga, alafu sikutaka kuamini, lakini nimekuja kuamini baada ya wifi yako kuniambia yale maneno, nikachanganya na ile MD, nimeona ni sahihi, kwa sababu nikajua labda wifi yako anavyokuambia anakuonea, lakini hili sala MD nimeona ni sahihi kabisa. Nana, umefikia tena hatua kama hiyo. Leo nakwambia kiustaarabu Nana,
Lakini kaka, katika vitu kama unanifundishaga heshima. Sasa iweje mtu atoke huko bila salamu anakuja kuulizia yeye? Na ndio maana mimi nikamjibu hivyo, ila sio kwa ajili ya nini. Yeye mwenyewe ndo kataka, anakuja bila salamu, mimi nifanyeje?
nakwambia kwa hekima na busara. Wewe ni mdogo wangu mimi na tupo wawili tu. Usipokaa vizuri Nana na watu, usipoishi vizuri na wifi yako, Nana pata kushinda humu ndani. Nakwambia tena, humu ndani kama hautakaa vizuri na wifi yako na kila atakayekuja unamjibu mjibu ovyo, Nana humu ndani pata kushinda. Nadhani unanijua vizuri. Leo nimekuja kuongea na wewe kiutaratibu kabisa. Nikaona labda yale ya wifi yako yupo katika hali ya kukandamiza, lakini inaonekana wifi yako yuko sahihi sana kutokana na hili la swala la MD. Uwezo kumjibu mtu mzima maneno kama hayo. Wewe bado mtoto mdogo, namjibuje mtu maneno kama yale? Hivi unaofanya kwa rafiki zangu wanafikiri wananichukuliaje mimi? Watanionaje mimi? Sikia sasa. Sitaki tena hichi kitu kijirudie. Sawa?
Sawa, nimekuelewa kaka.
Sasa itikia sawa, alafu litokee lingine la kutokea. Rudisha kikombe ndani. Alafu utamwambia wifi yako mimi nilikuja ila nimetoka, ila sikose kunipigia simu.